Sana sana wameishia tu kutukana, pumbavu, filimasoni, shetani, ibilisi, umekengeuka, huu ndio mwisho wako, umeshaishiwa. Mheshimiwa mpenzi mtazamaji unanitazama, mimi ni mhubiri wa miaka mingi sana, kwa miaka ambayo binadamu amepewa kukaa duniani. Mimi nina miaka ile ya Musa jangwani. Musa aliongoza Israeli miaka 40. Nimeanza safari hii ya utumishi miaka zaidi ya 40. Nakumbuka mimi natoka madhehebu ya Kilokole. Madhehebu ya Kilokole, ukishakuwa unatoka madhehebu ya Kilokole, tangu unaanza kuwa mlokole tu unapata vita. Kwa mimi nilipata vita ya kwanza ya familia. Sisi familia yetu sisi ni wa Lutheran. Ile ardhi ambayo wamishonari walijenga misheni yao ya kwanza kule Mwakaleli ilikuwa ni ardhi ya Chifu Mwasanduwe. Kanisa la Mwakaleli la kwanza limejengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Mishonari wetu wa kwanza alikuwa anaitwa Mwakapalila na mke wake walikuwa wanajipa majina ya Kinyakyusa. Ile mission imejengwa kwenye ardhi ya babu yangu mimi Mwasanduwe, ndio aliwapa mishonari wajenge kanisa. Liko mpaka leo na miaka 100. Kwa hiyo nilipotoka makanisa ya Kilutheran, na sisi ni waumini, mimi natoka katika familia ya wacha Mungu. Babu yangu Mwantembe alikuwa mcha Mungu. Babu yangu Mwantembe alikuwa mcha Mungu. Mimi mwenyewe mzee wa upako kule kwetu nikienda naitwaga Mwantembe Mwasandume kwa kunjisi kumisioni. Kumisioni make nyie ni watu wa mission. Sisi tunajulikana kama watu wa mission. Mimi ni Mwantembe Mwasandume Moromotela, Kisoka Mwangunga kwa kumisioni. Kumisioni Kiwanyakyusa mission sasa misioni. Kwa babu yangu mimi alikuwa ni miongoni mwa wazee wale wa awali waliopokea wamishonari. Mwimbaji babu yangu. Ndio maana hata alipokufa miaka ya 60 alipata heshima ya kuzikwa. Ukienda pale Mbeya pale Isanga kanisa Moravian, utaona pale kaburi la babu yangu Thomas Mwasandume. Bibi yangu mimi mzaa baba na alipata neema, amezikwa kwenye makaburi ya heshima pale kwenye mission ya Mwakaleli, kwa sababu sisi ni wacha Mungu, kutoka familia ya wacha Mungu. Kwa nilipotoka huko makanisa yale ile kwenye dini yangu baba na mama kwenda makanisa ya Kilokole, ilikuwa ni hoja ambayo haikubaliki rahisi. Baba yangu mzazi alioji kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka kuwa mchungaji, kwa wakapendekeza hata kama nataka kuwa mchungaji niwe mchungaji kwenye madhehebu ya Kiprotestanti. Kwa miongoni mwa watu ambao baba yangu mzazi aliwatumia kunishawishi nirejee Lutheran na kuwa mchungaji huko, nikasomewa Injilisti Matema, alikuwa ni Askofu Mwakagali. Askofu Mwakagali mwaka 86 amewahi kunipa lift mimi kwenye gari yake Trooper mpya, dereva wake alikuwa ni babangu mzazi. Tukatoka pale Askofu Mwakagali, walikuwa wanakwenda kwenye Sidoni ya Njombe ya kusini, Njombe huko, watu wa Kristo dayosisi Sidoni. Kwa hiyo wakaniacha pale, wakaniacha Makambaku. Mimi wakati huo nimeshaanza kazi ya utumishi Malangali Paramaziwa, nikiwa nafanya kazi Danida pale. Ilikuwa ni moja ya watumishi wa Danida, lakini pia nafanya kazi ya injili kwenye makanisa mbalimbali ya pale Paramaziwa mwaka 85 86. Kwa hiyo nyinyi vijana wa leo mnaweza mkamtishia mzee kwa sababu mnajua tu, mnajua majina yangu, lakini hamjui maisha yangu. Ndio maana mnatabiri umeisha leo, umeisha, umeisha. Walisema hivyo mwaka 83, umeisha wewe. Niliwashinda. Wakasema watu 87, 84, wewe umekwisha, umekwisha, niliwashinda. Wakasema mwaka 88, 90, ndio wengine walikuwa ni maaskofu, huyu amekwisha, tamaliza, niliwashinda.
Kwa hiyo ukikutana mtu kama mimi amekaa kwenye industry hii ya Injili miaka 40, usimjibu kwa maneno mepesi au usimtishie nyau mtu mzima. Na mimi sijaanza leo kuamini kufundishwa mimi, wala siwezi kuwaza kwamba eti Wakristo wanafikiri kwamba eti Yesu ni Mungu. Sijawahi kuamini hivyo tangu nimeokoka. Sijawahi. Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna Mungu Baba anajitegemea, na kuna Mungu na kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuna Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, na kuna roho saba za Mungu. Wala sijai kuamini kwamba Roho Mtakatifu ndio, wala sijai kuamini eti Yesu ndio Yesu, eti nafsi tatu, si Mungu ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, wao ni wamoja. Mungu yuko pale kama Mungu. Yesu yuko pale kama Mwokozi wa dunia, mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Roho Mtakatifu yuko pale arabuni yetu, kwa yeye tunanena kwa lugha, anatufundisha. Roho Mtakatifu anatupa karama na vipawa, ni msaidizi wetu. Na kimsingi kwamba Yesu sio Mungu, sisemi mimi, inasema Biblia. Ndio maana huwezi kumjibu mtu ameweka hoja mezani, mnaacha kujadili hoja, mnamjadili mtu. Mnaacha kujadili hoja, unatukana. Unaonekana wewe ni mjinga, umeishiwa. Unaacha kujadili hoja, unatishia, na kweli ni mjinga uliyeishiwa. Mwenye akili muungwana anajibu hoja. Andiko jibiwa na andiko, andiko alijibiwa na matusi na kashfa na dharau na vitisho. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kwa hivi, mimi na maandiko, katika maandiko 100 mimi na maandiko 99 yanayokataa Yesu sio mwana wa Mungu, sio Mungu. Wewe una kaandiko moja tu. Mara nimewasikiliza nyinyi mnaosema Yesu ni Mungu, mna maandiko mawili tu. Mna lile la Tito na ile ataitwa Mungu wa ajabu, mshauri. Mawili tu, hamna maandiko mengine yote. Na hiyo mawili mnayapotosha. Sasa huwezi kufuta maandiko 99 kwa maandiko mawili. Tena huwezi. Nini kinachowatesa ni mapokeo. Nakubali Biblia ni mapokeo, lakini mapokeo ambayo baba zetu walipokea. Musa alipokea Torati. Unajua hamjui maana mapokeo. Mapokeo ni mafundisho nje ya Biblia. Yesu alisema Mafarisayo wanafanya mapokeo yao. Yaani mapokeo yao ni mafundisho ambayo ni nje ya Biblia. Watu wanaacha Biblia pale, wanaanza kufundisha mafundisho ya kanisa lao. Kanisa letu linasema hili. Mimi sizungumzii kanisa lako. Mimi nazungumzia Biblia inasema nini. Inasema nini kuhusu Utatu Mtakatifu? Kwanza katika Biblia hakuna kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu. Hakuna mahala. Ni lugha ambayo mmejitungia ninyi tu. Hakuna. Hakuna. Yesu mwana wa Mungu aliye hai na Baba wa mbinguni wanajadiliana. Mungu anakaa pale anasema ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Yesu anakaa pale anasema Baba, kikombe kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi. Hawa ni watu wawili tofauti. Hauhitaji kuwa askofu, hauhitaji kuwa na chuo cha Biblia, kujua Kiebrania, Kiyunani, kujua ni watu wawili tofauti. Mbona muelewe nyinyi Waafrika? Waafrika ni kama samaki hivi tu. Samaki wanakulana wao kwa wao. Kwamba jambo akiongea mzungu, hata kama la kijinga halipo, bora la mzungu tu, basi inaonekana kama la kweli ndio la Mungu. Tumenyosha spirit ya ajabu sana. Wazungu walituaminisha kwamba malaika ni wazungu, Lakini shetani ni Mwafrika. Mpaka tunaamini hivyo hivyo. Na ninachoshukuru Mungu wa mbinguni, Biblia hii sio ya wazungu. Biblia ni ya Wayahudi leo mpaka kesho kutwa. Mtu mmoja ananiambia, mzee wapako, Biblia hii sio ya Wayahudi, ni yetu wote. Kitabu huwa hakiwagi cha anayesoma. Kitabu ni cha aliyeandika. Sio aliyesoma. Wayahudi wenye Biblia yao hawaamini hao miungu watatu. Nakumbuka mwaka wa 70 baada ya Kristo kutoa, wazungu walichukua Biblia hii wakaenda wakaificha, wakaikarabati karabati karabati, kuweka baadhi ya mambo kwa maslahi yao. Wayahudi walipoisoma walikataa, sema hii sio ile tu, sio hii, ikiwemo hilo la shinikizo la miungu watatu na mengine mengine mengi. Sasa Waafrika watu wa ajabu sana. Wa ajabu ni kama ulimwengu wa samaki. Samaki wanakula na wenyewe kwa wenyewe tu. Sisemi mimi, Biblia inasema, sio kanisa lako. Huenda kanisa lako wewe kuna miungu watatu au 10 au 30. Lakini Biblia inakataa, inasema Mungu mmoja na usimfananishe na chochote. Usimfananishe mbinguni, duniani wala kuzimu. Hafananishwi Mungu wa Ibrahim. Na Yesu mwenyewe anasema nimepewa, kapewa mamlaka na Mungu. Na Mungu mwenyewe kitabu cha Ibrania anasema Yesu amemkimilia jina. Yeye Mungu mwenyewe katika Ibrania anasema Mungu mpendwa. Kaza kila mahala Mungu Baba anamtuliza Yesu, sio kama Mungu mwenzake. Anasema ni mwanangu huyu, msikilizeni. Sio Mungu mwenzangu. Haingia akilini kwamba Mungu Baba alikaa katika tumbo la Maria. Kwa hiyo Mungu aliondoka kiti cha enzi mbinguni akaenda katika tumbo la Mariamu. Wewe una akili timamu kweli? Mungu aliacha enzi mbinguni akaenda kukaa katika tumbo la Mariamu la mwanadamu Mungu. Wewe una akili timamu? Baba alibaki mbinguni. Alibaki mbinguni akamtuma Roho Mtakatifu aende ubebe mwili ndani ya Mariamu ili Yesu azaliwe. Wakujua wewe Mungu wa pekee uliyenituma na mimi Kristo. Wakujua Mungu wa pekee na mimi Kristo uliyenituma. Mungu alimtuma Roho Mtakatifu akiwa mbinguni, Baba wa milele, aende ndani ya Bikira Maria abebe mwili ili amzae mwana wa Adamu. Sasa mimi mzee upako nasema Yesu ni Mungu kwa maana ametokana na Mungu. Mimi nakuwa mtu, nazaa watu. Wewe unaitwa mwana wa Adamu, lakini wewe sio Adamu. Unakuwa mwanadamu maana umetokana na Adamu. Si mnaelewa Kiswahili nyinyi? Au mnakaa tu hapo mkao unataka kupinga na kutukana na kutetea matango mwitu mliolishwa na wazungu? Afrika mnaishi maisha ya kukariri, mnakaririshwa. Unajua kukariri sio sifa. Kukariri sio sifa. Ni ubunifu, uvumbuzi. Ndio sifa, ndio utume. Unagundua jambo ambalo wengine hawagundui, hawalijui. Watu wote wenye sifa duniani sio waliokariri. Watu wenye heshima duniani wale waliogundua, wabunifu na wagunduzi, waliogundua kuna Biblia, kuna Mungu, kuna waliogundua taa, waliogundua madaraja, waliogundua sheria za barabarani. Sio wanaokariri sheria za barabarani. Kukariri sio sifa, ni jambo la kawaida. Hata mbwa wanakariri. Mbwa wanakariri kukamata wezi, wanakariri kukamata mabomu. Siku hizi mpaka nguruwe wanakariri. Siku hizi mpaka panya zinakariri kukamata mabomu na madawa ya kulevya panya. Sasa mmekaririshwa, mnakaririshwa, mnakaririshwa, mnakaririshwa. Mnakaririshwa tu, mmekaririishwa basi. Hakuna mahala Biblia inamsema Yesu kama Mungu, inamtaja kama mwana wa Mungu, Mwokozi wa dunia. Hilo moja ambalo mnalipotosha, maana yako mawili tu. Soma Biblia, soma wewe. Hakuna mahali Biblia inasema Yesu ni Mungu. Hilo mnasema ile Mungu ataitwa mshauri wa ajabu, baba wa milele, sijui Mungu wa nini katika Isaya. Tumepewa mtoto mwanamume. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Na unalipotosha, Yesu ni Mungu kwa maana ametokana na Mungu. Mimi ni Adam, mimi ni mwanadamu maana ametokana na Adam, lakini mimi sio Adam. Mimi sio Adam.
Sasa Yesu yule anakuwa Mungu kwa maana ametokana na Mungu Baba. Unakuwa mtu, maana baba yako alikuwa mtu. Mtu azagi paka, anazaa mtu. Sasa mzee wako Mungu nani? Mungu ndiye ambaye Yesu tufundisha kuomba. Sasa mnapoomba semeni Baba yetu aliye mbinguni. Huyo Baba yetu aliye mbinguni, huyo ndio Mungu. Siku ile Mungu mzee wako, wakati Yesu Mungu anaomba dunia, Yesu alikuwepo sawa, nani anakataa? Mwalimu alikuwepo. Mwalimu alikuwepo. Kama fundi stadi anasema kitabu cha Misali. Lakini bado pia sio Mungu. Yule aliyesema tufanye mtu kwa mfano wetu, yule ndiye Mungu. Sasa tofautisha hayo matango mwitu ambayo mmefundishwa nyinyi kwenye mazungu, tofautisheni na Biblia. Biblia hii ni ya Wayahudi. Ndio maana useme usemavyo, siku ya kusali ambayo Moses aliagiza ni Jumamosi. Mimi sikatai kusali Jumapili, mimi nakubali kusali Jumapili. Maana kwa sababu msihukumiane kuhusu siku, nyakati na vyakula, msihukumiane. Anayesali Jumapili, haleluya. Maana wote wanasali kwa ajili ya Baba. Anayesali Jumamosi, hata kusali Jumatatu, haleluya, si unasali. Lakini siku ambayo hasa ya kibiblia ya Torati ya Moses ilikuwa ni Jumamosi. Sababu mzee wako Jumamosi ilikuwa ni Wayahudi, hata Biblia ni ya Wayahudi mheshimiwa. Ni ya watu wote. Kitabu huwa kinakuwa cha aliyeandika, sio anayekisoma. Lakini sababu ya matango mwitu ambao wazungu wamewarisha, unaweza ukapinga ukasema, unajua, acha tafsiri zako, sitaki tafsiri hapa. Nataka tafsiri yako. Mimi nasema nini hapa? Sema wewe ni mwanangu mpendwa. Naye anasema, sema baba anasema. Sasa unataka tafsiri hapa. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu aje kufa kwa ajili yetu. Inahitaji tafsiri. Si Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Si kuna wakati Mungu anakuwa Yesu, kuna wakati anakuwa Mungu. Wewe acha mambo kijinga. Mungu abadilikage. Kuna wakati Mungu, unajua neno Mungu katika Biblia, katika maandiko hata malaika wanaitwa Mungu. Hata malaika wanasema, Manoa anasema Mungu amenitokea.
Hello.
Halo.
Mtumishi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo baba, za huko?
Njema, karibu.
Asante baba, mimi niko naomba uniombee nipokee ujauzito.
Uko wapi?
Nipo Gongo la Mboto.
Unaangalia TV au mtandao?
Na nipo tu kwenye mtandao.
Basi binti yangu tunaongea hapa, nipigie baada ya dakika 10 nitakuwa nimemaliza.
Nikupigia asubuhi?
Sasa ni baada ya dakika
Jioni jioni.
10. Jioni jioni.
Haya, asante baba.
Amen. Yesu kwanza, msinichonganishe na Yesu. Yesu ndo aliniokoa mimi mzopa. Bila Yesu nisingemjua Mungu. Bila Yesu mimi bure, mimi mzopa. Jina lake ndio nguvu yangu. Natoa pepo kwa jina lake. Hilo jina Yesu alipata lilikuwa swala kwake. Aliposhinda msalaba, alipohukumu dhambi katika mwili, ndio Mungu akamkimia jina lipita majina yote. Yesu akaja kwangu akasema, Anton Lusekelo, sasa nenda kwa jina langu, katoe pepo, kafufue wafu, kahubiri kwa jina langu. Jina lake Yesu ndio jina lipita majina yote, ambalo kwalo binadamu hakuna atakayeokolewa isipokuwa jina la Yesu. Yesu ndio njia kwenda uzima. Siwezi kwenda kwa Baba ili isipokuwa kwa njia ya Yesu. Hii niende kwa Baba na mhitaji Yesu. Ndio maana nyinyi ambao mnasema Yesu ni Mungu, mnajicontradict, mnajichanganya wenyewe. Yeye anasema ndio njia, wewe ndio Mungu mwenyewe. Haiwezekani. Lakini shida ni kwamba mapokeo na nguvu ya wenye nguvu utaiona katika ule ujinga wetu. Ujinga tulionao kuhusu Biblia, kuhusu dini, ndio utaona nguvu ya wenye nguvu. Achana na watu wakiwa na nguvu. Achana na mzungu. Mzungu achana naye. Mzungu wamekutawala dunia wale. Mpaka leo bado wazungu wanatawala dunia. Cheza na watawala. Cheza na watawala.
Mpaka leo wazungu wanatawala dunia. Nafikiri dunia wanatawala bure. Kwa sababu ana akili. Na pia achana mtu aliyetawaliwa. Mtu akishakuwa ametawaliwa, bahati tu unaona tu umezaliwa Afrika. Ingekuwa unapiga kura leo uzaliwa wapi, mimi ningekataa kuzaliwa Afrika. Ningekataa kabisa kabisa. Sababu ni ukweli ambao uko wazi kwamba Afrika tuna ujinga uliopitiliza. Afrika ana ujinga uliopitiliza. Anakuwa mjinga tamani ambao ungemtegemea wewe na akili, anakuwa mjinga. Waafrika wanauana sababu za kijinga mpaka leo. Waafrika wanabaguana sababu za kijinga mpaka leo. Waafrika wanakuwa maskini sababu za kijinga mpaka leo. Ukiuliza kwa sababu ambayo inafanya wazungu wauane, sio ile ambayo Waafrika wauane mpaka leo. Leo Mwafrika anaweza hapa akagundua gobole, silaha, baada ya kumuendeleza wanakamata ndani. Wakati unajua silaha ndio biashara kubwa duniani. Ukitoa mpira, silaha unaofuata duniani kubwa. Ziko biashara mbili. Ukitoa mpira, silaha. Silaha ndio miongoni mwa biashara kubwa duniani. Ingekuwa mimi kiongozi wa nchi za Afrika, mtu agundua gobole, kwanza namkamata, namweka ndani, kwani umegundua nje ya utaratibu. Lakini baada ya kumaliza adhabu yake, nafungua pale chuo cha watu wabunifu. Very simple like this. Natoa tu mfano mdogo tu. Hivyo ndio nafanya mambo mengi mengi. Sasa mtu aliyetawaliwa pia muogope sana. Mtu akishatawaliwa tu, katawaliwa na mtu wa kwanza. Hata kule wenzetu walitawaliwa, lakini bado walikataa kutawaliwa. Tu wamekataa kata mpaka leo. Hizi unatawaliwa na huyu, anakuja kutawala huyu, kesho huyu. Siku moja Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, baba wa taifa la India, akiwa kusini mwa Afrika, wazungu walimbagua Wahindi waliweka katika daraja la Afrika. Mahatma Gandhi aliumia sana kwamba sisi mnatuweka pamoja na washenzi hao. Mahatma Gandhi aliumia, akaandamana, akapiga kelele kwamba nafunga mngefaa kwa watu wa pili basi. Mnatuweka na washenzi hawa. Sisi mnafundisha na washenzi hawa Afrika. Hawa washenzi. Sasa unauona katika ushenzi mtu jambo liko katika Biblia liko wazi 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 wazi. Liko wazi kabisa kabisa, lakini watu wamekaririshwa kama wanyama. Limeandikwa mara 99 Yesu sio Mungu. Ni mwana. Uungu wake Yesu unatokana na kwa Baba. Yesu ni mwokozi wa dunia. Mungu ni yule Baba yule. Muombeni Baba. Baba na kabisa ndio mikononi mwako. Huyo ndio Mungu. Baba walinde hawa. Huyo ambaye amta Baba ndio Mungu. Kuna mahali Yesu anauliza swali na wanafunzi wake, Yesu, tuambie haya mambo ya kwanza, haya mimi siyajui jamani. Yesu anasema haya ni siri ya Baba peke yake. Lakini nyinyi mnakazana Yesu ni Mungu, mzao kwa shetani. Afu mlio ambao mmekosa hoja, baada ya kujibu hoja mnatukana matusi. Mnatukana matusi. Tukana matusi. Wao ndio mwisho wako. Mwisho wako kwa mimi naishi milele duniani. Mimi naishi milele. Iko siku naisha tu, mimi si binadamu. Kwanza isingekuwa tu kama ingekuwa kwa makanisa yetu kuna kustaafu. Mimi ningestaafu. Mimi nimefanya kazi miaka 40 ya Injili. Miaka 40 nahubiri Injili. Miaka 40 naongoza mambo ya maombezi. Miaka 40 michache. Mimi sasa hivi nitakuwa nakula pension ya kazi ya Mungu. Mimi nimezaa wahubiri wengi wengi wengi, nimezaa wahubiri wengi. Sasa umeisha. Maana yake nini? Maana yake nini bwana? Jibu hoja. Hoja hujibiwa kwa hoja. Hoja haijibiwi kwa matusi, wala kwa vitisho, wala kwa dharau, wala kwa kejeli, inajibiwa kwa hoja. Lakini nasema wakati wote ukitaka ujue ni mkubwa ni hivyo, unaongea jambo watu wote, unaona, watu wote wanaamaki, wanaamanika. Kwa sababu najua wanasema ukiona watu wanakutemea mate, jua uko mbele yao, usiwajali. Watu nasema kitu ambacho kipo, wanashinda. Na pia na mimi na haki ya kuamini ninavyoamini mimi, na haki. Ndio maana tuna madhehebu ya Kikristo Yako madhehebu 3500. Tuna madhehebu 3500 ya Kikristo. Fanya haraka. Tuna madhehebu 3500 ya Kristo. Lakini cha maana ninachoomba tu, amani itawale. Basi tuongee mambo kwa upendo. Kutokubaliana kitu cha kawaida, tofauti ya mawazo. Ndio maana kuna makampuni ya soda yako shilingi 10. Magazeti yako 40 sijui, maua yako ya blue, yako ya njano, ndio dunia. Madhehebu ya Kristo tuna madhehebu 3000, zaidi ya 5000. Hawa wanaamini hivi, hawa wanakula nguruwe, hawa hawali nguruwe, hawa sijui nini na nini. Sasa mambo ya kawaida inakuwa hau kama inakuwa mzee akisema inakuwa ni kama hoja mpya. Na wala hamtanitenga na Yesu mimi. Mahoja yenu ya kijinga hayo haitanitenga na Yesu. Yesu ni mwokozi wangu. Yesu ndio njia kwenda uzima. Alikufa mwalimu msalabani kwa ajili yangu. Alimwaga damu kwa ajili yangu. Atarudi Yesu mara ya pili kulitwaa kanisa. Parapanda Italia. Nitamuona mwalimu aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, ambayo watu walimchoma kwa mikuki, walimpiga kwa mijeledi, alivaa taji ya miiba kwa ajili yangu. Hamtanitenga mbele ya Mungu Baba. Mimi sina thamani bila Yesu. Thamani yangu mbele ya Mungu Baba inatengenezwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo hamtanitenga na lugha zenu nyepesi. Oh, pako Yesu ni wewe, ndio kusema Yesu ni Mungu hivyo. Endelea kukufuru hivyo, Yesu ni Mungu. Endelea kusema ujinga jinga wako. Endelea kusema matango mwitu yako, wewe endelea. Lakini kwangu mimi Yesu ni mwalimu, ni mwokozi wangu, aliyevaa taji kwa ajili yangu, aliyeumizwa ili mimi nisiende jehanamu, aliyejenga ushirika mimi na Emmanuel, Mungu na wanadamu. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ametokana na Baba. Sifa ambazo Mungu anazo Yesu hana, lakini sifa za Yesu Mungu anazo zote. Ndio maana Nabii Isaya anamtaja Yawe kama mwokozi wetu na mkombozi wetu. Sifa za ukombozi Yawe anazo, sifa za uokozi Yawe anazo. Kwa hiyo huwezi kusema eti Yesu pengine mimi bila Yesu sitambulikani mbele za Baba. Damu yake ndio cheti changu mbele za Mungu Baba. Namhitaji Yesu ili kusamehewa dhambi zangu na Mungu. Namhitaji Yesu ili kufika mbinguni. Na Mungu atusaidie. Tupate tangazo toka studio kama lipo, afu nitarejea tena kwa hoja ya pili, tangazo la wiki hii. Mungu ni pendo.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima. Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na mzee wa upako. Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa upako anakuwa live akikuletea masomo mbalimbali.
Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi wa Tanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako.
Wiki hii
Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania.
Kuna kimbunga.
Cha tsunami kinakuja, kimbunga cha baraka kinakuja. Kuna kimbunga kinakuja. Wanga, wachawi, vinyamkela, mashetani wasioamini wategemee kuona kimbunga cha tsunami kinakuja. Binti yangu Afrika, kinakuja baraka kama kimbunga katika jina la Yesu aliye hai. Sema yeye.
Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4. Kama hapa Kisukuru wanakuita Makoka. Kisukuru hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31.
Hekta milioni 73. Lakini pia baba, mimi ni mkulima. Nililima ekari 40 nikapata gunia 900.
Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto, leo naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana.
Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike hapa. Sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu. Watoto watatu sasa hivi.
Nilikuwa sijapata mtoto, yani nilikuwa sijawahi hata kubeba mimba toka nimeolewa, nikiwa nimeolewa mwaka 99 mpaka mwaka jana, mwaka juzi. Mzee wa upako akaniambia, akasema kuna watu watakwenda kupokea mtoto. Ulikuwa mwezi wa 9. Akasema kuna watu hapa ambao wana watoto watapokea nani mimba, watapata mimba. Na mimi nikasema Bwana Yesu, naomba niwe mmoja wa hao ambao watakaopokea hiyo baraka. Kweli kufikia mwaka jana nikaanza kuumwa, mara nikaenda kucheki, wakaniambia una mimba, ijapokuwa nilikuwa siamini. Yaani kwa sababu nimekaa ni muda ambao yani muda mrefu na kuombea, nimeombewa sana.
Kijana anajisaidia kwa magongo, anamfikia mchungaji Anton Lusekelo Katapila. Nguvu ya upako inamshukia. Baada ya upako, maajabu yanashuhudiwa. Mtoto anaweka magongo pembeni, anavua baadhi ya visaidizi katika miguu yake. Sasa anakanyaga mwenyewe, anatembea mwenyewe, tena kwa mwendo wa kasi. Upako kutoka kwa mchungaji Katapila Anton Lusekelo umebadili ghafla maisha ya kijana huyu. Upako umekuwa sehemu ya matumaini mapya, na haya ni magongo ambayo aliyatembelea awali, ambapo baada ya kuonana na Chief Mwantembe, mzee wa upako Anton Lusekelo anatembea mwenyewe na magongo yamebaki kuwa ni historia kwake.
GRC Kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwantembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam, Pastor Freddy, Pastor Neria na waimbaji mbalimbali kama vile Upendo Sapali, Nairobi Simwinga na timu nzima ya kusifu na kuabudu mbingu. Adui zako watajua hawajui. Ni GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Popote unakotoka, panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside. Na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hartop pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa. Kwa maelezo tupigie 0769 11 21 29. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania.
Kuna kimbunga cha tsunami kinakuja, kimbunga cha baraka kinakuja. Kuna kimbunga kinakuja. Wanga, wachawi, vinyamkela, mashetani wasioamini wategemee kuona kimbunga cha tsunami kinakuja. Binti yangu Afrikana, zinakuja baraka kama kimbunga katika jina la Yesu aliye hai. Sema yeye.
Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda.
Tumerejea tena kutaka kueleza, lakini cha maana naomba sana, tunawasihi sana. Tatizo ni kwamba kuna watu wanalazimisha hoja zao zikubaliki hata kwa matusi. Sasa haiwezekani bwana. Usitake hoja yako uipite tu hata kwa matusi, kwa vitisho. Sio hivyo. Kama umekosa kutetea hoja yako kimaandiko, hoja ya maandiko tetewa na maandiko. Sio andiko moja. Huwezi kumjibu mtu na maandiko 100. Wewe unalo moja unataka kumjibu, na utamjibu unajibu nini? Wewe una maandiko mawili tu kuhusu uungu wa Yesu. Mimi nina maandiko 100, unataka unijibu. Tena unijibu kupitia matusi na mapokeo ya dhehebu lako. How come? Unajibu nini? Unajibu nini? Unajibu kupitia matusi, kashfa na mapokeo ya dini yako. Nijibu kupitia andiko. Wapi Yesu anasema ni Mungu? Wapi Mungu anasema Yesu ni Mungu mwenzangu? Kwa Mungu Yesu alipokufa kule, Mungu alikuwa amekufa mbinguni. Baba alibaki. Na ndio maana Yesu ule mwili aliobeba kupitia Bikira Maria aliachana nao. Ule mwili aliubeba kwa ajili ya kazi maalum. Ile kazi alipoimaliza ule mwili Yesu aliachana nao. Walikutana Patmo baadaye, miaka kama 10 baadaye. Na Yesu Patmo ana mwili mwingine kabisa. Ana macho kama miali ya moto. Na baada ya miezi michache Stefano akamwona Yesu kule amekaa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Alimwona amekaa kuumeni kwa Mungu Baba, mkono wa kulia, ana kiti cha enzi mbinguni Yesu. Kwa sababu sio kwamba namzalisha Yesu.
Kwanza namtetea mwalimu wangu, mnamchonganisha mwalimu wangu na baba. Yesu atashangaa, mnamwekea Yesu maneno mdomoni. Mnamwekea Yesu maneno mdomoni. Sio mara moja, sio anakataa Yesu kata kata. Yeye ni mwana wa Mungu na ananyenyekea kwa Baba. Nyinyi mnalazimisha alikuwa ndio Mungu, ndio Mungu huyo huyo. Hoja ikionekana haina nguvu, vitisho, matusi. Utetezi wenyewe ni unaweka wapokea dhehebu lako. Mimi nazungumzia dhehebu lako. Mimi nazungumzia Biblia. Yaani kukalilishwa. Na Mwafrika ukimkalilisha ni kama mnyama hivi. Ndio maana nimesema kukalili sio sifa. Mmekalilishwa we, mmekalilishwa na mmekalili. Afu unajua na wa maana mkalilishwaje? Wa maana ni aliyevuma hicho ambacho wewe umekalili. Huyo ndio mtu wa maana. Wewe unatekeleza sera za aliyevumbua. Nenda katekeleza kule, mimi nimevumbua, katekeleza. Wewe unakwenda huyo kama zuzu. Utumia akili yako mwenyewe inakuwaje eti? Kwa hiyo Mungu aliacha mbinguni akaja akaa kwa tumbo la Mariamu. Mungu anasema mbingu yenyewe haimtoshi kwa kichwa cha enzi. Anawezaje Mungu huyu mkubwa akaa kwa tumbo la binadamu? Lakini zaidi ya yote, Utatu Mtakatifu itabaki kuwa ni fumbo. Huo ambao mnaita Utatu Mtakatifu ni fumbo. Uungu wa Yesu ni fumbo. Mungu mwenyewe ili tumuelewe nahitaji muda wa milele. Hakuna bingwa kumuelewa Mungu. Hakuna bingwa wa kumuelewa Mungu vile alivyo. Maana ni mkubwa kuliko akili zetu na uelewa wetu. Hakuna bingwa wa kumueleza Mungu. Awe Mmarekani, awe Mzungu, awe Mjerumani, awe Mfaransa, awe Mtaliano, awe Mturuki, hakuna bingwa. Aliishi kwa karne ya kwanza, ya tatu, ya nne. Hakuna bingwa wa kumueleza Mungu vile alivyo. Itoshe kusema atukuzwe Muumba mbingu na nchi. Atukuzwe Jehova. Atukuzwe Yesu Mwokozi na Bwana wetu. Kwa damu yake tunatakaswa, tunasamehewa dhambi. Kwa jina lake tunaponya magonjwa na tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Itoshe kusema hivyo. Maana ujuzi huleta majivuno, Paulo anasema, lakini upendo hujenga. Ujuaji huleta majivuno. Wanakuambia wanajibu, utafikiri wenyewe, utafikiri wanampikia Mungu chai. Mtu anaweza kujibu utafikiri anampikia Mungu chai. Wewe mzee wa upako pepo, utafikiri wewe unampikia Mungu chai. Mungu sio babu yako, sio mjomba wako. Hii dunia ngumu sana hii. Kwa hiyo nawashukuruni sana wote. Sasa huo mjadala huo uko hivyo. Lakini la pili, kuna siku nilikuwa nazungumzia habari ya utajiri. Nikiwa pale madhabahuni nilifundisha somo la kuhusu kwa nini yatupasa kuwa matajiri. Hasa Wakristo wengi wanaamini huwezi kuomba uwe tajiri, lakini wanasahau Zaburi 7 kwamba akeshaye na anayefanya kazi bila kibali cha Mungu afanya kazi bure. Mimi mzee wa upako ni muumini wa bidii na juhudi, lakini kwa mujibu wa Zaburi 127, juhudi na bidii havitaleta matokeo yanayotakikana bila kibali cha Mungu. Waswahili wakasema neema kudra, jitihada haizidi kudra. Waswahili wakasema jitihada haizidi kudra. Na ndio maana Mungu anasema ukishakuwa tajiri basi nyumba, una nyumba sasa, fedha imeongezeka, mifugo imeongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako. Usije ukasema ni nguvu zangu. Hapana. Sababu ni Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ungekuwa ni bidii na juhudi, basi utajiri kila mtu angekuwa nao. Lakini kuwa tajiri, kuwa na majumba makubwa, magari makubwa, watoto kusoma, Kupata vyeo na madaraka makubwa ni utashi wa Mungu. Bidii, juhudi ni utashi wa mwanadamu, lakini matokeo ya juhudi zako na bidii zako ili uyaone barabara, unahitaji kibali cha Mungu. Zaburi 127. Lakini maandiko mara kadha wa kadha yanasema Mungu alimpa Hezekia utajiri. Bidii zetu, juhudi zetu ni mifumo tu ya Mungu kupitishia baraka zake. Ndio maana tunasema mtafanya kazi, mimi nitabariki. Bali baraka za Mungu ni neno mtambuka, lina vitu vingi ndani yake, vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo ili uone matokeo ya kazi yako, yale matokeo ni jambo la kiroho. Mambo ya kiroho yanawanisha maombi, imani na sadaka. Ili Yakobo aweze kuwa tajiri, alihitaji kutoa sadaka zaka kwa kila anachokipata, jambo la kiroho. Alihitaji kuomba na kumkumbusha Mungu ahadi zake kutwa kucha, kila apatapo nafasi ya maombi. Alihitaji kuyaishi ya Torati, ama yale ambayo Mungu alimpa Abrahamu kutahiri watoto kwa baada ya siku 8. Lakini vile vile alihitaji sasa kufanya kazi kwa bidii. Ndio maana Yakobo ndani ya miaka 21 toka katika umaskini wa kutupwa akawa milionea. Alikuwa na ngamia, punda, wanyama ambao hawana idadi. Alikuwa na fedha na dhahabu ambazo zilikuwa nyingi sana. Na ndio maana unaona sasa hilo ni jambo kubwa. Vita vyetu sisi sio juu ya nyama na damu. Tunapambana na ulimwengu wa roho. Kila mtu ana ulimwengu wake wa roho. Ndio maana wanaotawala uchumi wa dunia ni majanti wawili. Mmoja anaitwa Mungu Baba, Jehova Shama, na mmoja anaitwa Shetani, Ibilisi, kuzimu. Na wote wana uwezo huo kwa mujibu wa Biblia. Shetani anasema ukinisujudia nitakupa haya ya dunia. Mungu anasema njoo tuzungumze. Tukizungumza, baada ya mazungumzo sasa ndio uende kufanya kazi kwa bidii. Sasa elimu hiyo mzee upako ni kama nao peke yangu. Mimi ndio Mungu amenishikiza. Kama nyie mnameza mbu, mnachuja ngamia. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ridhaa ya Mungu Baba, bila kuacha jukumu la pili, kufanya kazi kwa bidii. Ndio nikachomekea Wakristo hawa sio kuwafuata Biblia, wajui walio wengi. Ikiwa jambo jepesi kama hili la Mungu mbinguni hakuna miungu watatu hawalijui, sababu sasa mambo hii siri ya utajiri na mali na fedha. Hii ndio kabisa. Si tuombe Mungu, tutakutana ngambo ya mto watakapona matokeo ya maisha yetu. Kwa maana duniani Mungu binadamu hakumleta ateseke. Duniani binadamu alikuja ili afaidi maisha, si wateseke. Na ulioko kule studio mkumbushe Jeremia, internet bado inasumbua. Duniani Mungu alimleta binadamu si ateseke, hapana, ili afaidi maisha. Kwa ndio pia nikasema maskini, na narudia tena leo, uwezekano wa maskini kufika mbinguni ni mdogo sana. Uwezekano wa maskini kufika mbinguni ni mdogo sana. Kitabu cha Mithali 12 kinasema maneno yote unayozungumza bila kufikiri ukaropoka huumiza kama upanga. Kwa kabla hujaongea jambo, kwanza lifikiri mzao upako, ndipo uliseme mbele za watu hadharani. Kwa na mimi mahubiri yangu yote kwa miaka yote ya zaidi ya 40, ndio maana hata mahubiri yangu ya mwaka 83, 84 nayakumbuka mpaka leo. Mimi sibadilishagi msimamo, siongei tu ambacho nakurupuka kurupuka tu. Nimefanyia uchunguzi, maana na akili.
Wanasema mtu yoyote ambaye ni mjinga anaamini kila kitu, anasema Sulemani nabii. Lakini mwenye akili kabla hajazungumza kwanza anafanya utafiti, ndipo anasema, ndipo anaamini. Mjinga anasema chochote bila kujali madhara au faida. Jinga, jinga. Kwa hiyo, kwa sababu ya maskini kufanya dhambi ni umaskini wake, na tajiri sababu ya kufanya dhambi ni utajiri wake. Dhambi ile ile ya uzinzi anayoifanya mwenye dhambi, mwenye dhambi anakwenda kuuza mwili pale, anakuwa dada poa, si kwamba ni utashi wake, ameshinikizwa na umaskini. Lakini mwanamke mwenye fedha anakwenda kuuza mwili huko barabarani, ameshinikizwa na tamaa ya mwili, umalaya. Kwa hiyo huyu haendi mbinguni kwa sababu ya uzinzi. Ukiingia ndani sababu ya umaskini, umaskini wake ndio umempelekea aende kufanya matendo mabaya ya ukahaba barabarani. Lakini mwanamke mwenye fedha anafanya kazi Umoja wa Mataifa, anakuwa na wanaume 5, 6 kila nchi. Huyu ni tabia mbaya, tamaa ya mwili, umalaya, pepo la ukahaba. Maskini anaiba kwa sababu hana njaa, lakini tajiri anaiba ili aongeze nyumba ya tatu. Lakini mwisho wa yote ni ngumu sana kumkuta maskini tajiri ananungunika. Wayahudi hawakwenda mbinguni kwa sababu ya manunguniko, njaa. Hawakuingia nchi ya Kanaani Wayahudi kwa sababu ya njaa. Njaa. Hawakuona nchi ya maziwa na asali. Kijana wa Kitanzania Mswahili anakwenda kupekua cheni hivi, si kwamba anapenda, ameshinikizwa na umaskini. Ndio mzee Upako nikasema marofa kufika mbinguni ngumu. Sasa kana kwamba watu hawaelewi falsafa hiyo, hawajanielewa. Ndio nikawatoa mfano duniani hapa hapa. Mungu hata leo, Biblia yangu hii hapa, Biblia hii hapa, anakataa mtu yoyote asiende kusali bila sadaka. Biblia yote. Usinipe vifungo vingine, sio wewe kwanza wasaidie watu, sio upendo, sio ina upendo. Bana, nazungumzia habari ya kwenda kanisani, sifa. Kanisani tunakwenda kusifu, kuabudu. Miongoni mwa nyenzo za kuabudu Mungu ni sadaka. Ili ibada yako ikamilike lazima utoe sadaka. Mlima Moria. Lazima utoe sadaka. Usiimbe tu. Kanisani ni mahali pa kupeleka shida katika mfumo wa kiroho. Sasa usinijibu kwamba mzee upako wewe hela tu, tamaa tamaa itapeli. Sasa bana, hoja huwa haijibiwi kwa matusi. Toa andiko mahali Mungu anasema hata mtu kama ana sadaka aje kusali. Hakuna mahali kama hapo. Mimi mzee upako sichukui sadaka. Wewe hujaitwa, Biblia hujui, jua wajibu wako. Hakuna mtu anachukua sadaka mheshimiwa. Ili kazi ya Mungu iendelee, Mungu alijenga mfumo, mtatoa sadaka kwa Israeli. Ili kazi ya nchi iendelee, Mungu anambia Sauli, utawatoza Wayahudi kodi. Kila jambo Mungu alijengea utaratibu. Ili kazi ya hekalu iendelee, mtatoa sadaka kwa Wayahudi. Ile sadaka mtaitumia kwa jambo, kwa mambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa sadaka hiyo mtawatunza makuhani na Walawi, mayatima na wajane na wana wa Asafu na mengine mengi Mungu akazungumza.
Mimi kwa upande mwingine ndio maana nilisema Mungu namtetea, anasema msije bila sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ameandaa mazingira ya kila Myahudi kuwa tajiri. Anawapeleka nchi ya maziwa, nchi ya mabonde, nchi ya shahiri, nchi ya kilimo, mkailime na kuitunza. Na mimi Mungu Baba nitawabariki, maana mmeshika Torati, nitawabariki. Ndio maana akasema nyumbani kwangu sasa msije mikono mitupu, maana ameandaa mazingira ya watu kuwa na ng'ombe, kuwa na mbuzi, kuwa na kondoo. Na hakuishia hapo tu, akasema hata mkija na sadaka msije na kilema na aliye dhaifu. Hapana, mje na sadaka zilizonona, kondoo walionona. Sio kile ambacho ukihitaji ndio unampelekea Mungu. Hapana. Sadaka ambayo haikugusi wewe haiwezi kugusa Mungu. Hiyo ndio Torati na manabii na Injili. Usiende nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Kuna watu wanataka waende kumuona Nabii Samueli muonaji, ni utamaduni wao wao. Huwezi kwenda kumuona mtumishi wa Baba mikono mitupu. Taendaje sisi mikono mitupu? Hiyo hoja hakuna duniani mtu kuitoa, hawe Mgiriki, hawe Mjerumani, hawe Mwitaliano, hawe Mfaransa, hakuna, haipingiki hiyo. Taisha kumtukana tu. Kinachowasukuma kumtukana ni ujinga tu, ni ujinga tu, ni chuki tu, ni kutaka kutrend kwa mitandao. Mtu anataka kutrend, ili trend ni mtukane mzee upako. Sasa mwenye vitu kwake anatafuta viewers, mwenye kanuni kake ili alipe dola na Wamarekani, na huyu mwingine anataka trend kupitia mzee upako. Kwa ukitaka kutrend basi mwite mzee upako tabiri. Huko ni kujaribu kuongoza nyumba kwa maji. Nyumba takuwa tukuzi kwa maji hata kidogo. Jidanganya. Wewe hujazaliwa bila kuhubiri Injili, pumbavu. Wewe hujazaliwa bila kuhubiri Injili, wewe si mpumbavu. Wewe bado uko darasa la kwanza, mimi nahubiri Injili. Hapo wajinga hawa wanadhani mzee wa upako ndio wajibu. Mimi wasiwajibu wajinga hata kidogo, wasiwajibu wajinga mimi. Ukimjibu mjinga unampa ujiko tu. Tumjinga kazi yake ni kumnyamazia tu. Anasema upuuzi huwa hujui. Upuuzi unapuuzwa tu. Kuongea upuuzi mimi nakupuuza tu. Ndio. Hii dunia ngumu sana. Hii dunia ngumu sana. Kwa hiyo sasa unaweza, kwa hiyo watu wote sasa nasema hivi. Mzee upako, Yesu alisema Lazaro alikuwa maskini. Kwanza katika Biblia 99% ya watu wa Mungu wote walikuwa matajiri. Na hasa za umaskini wa Lazaro tunaziona hata alipofanikiwa kufika mbinguni bado maskini, kwa maana mbinguni inadaiwa kila mteule anakuwa na maskani yake, anakuwa na makazi yake ya kuishi. Lakini unamkuta Lazaro amefika mbinguni hana makazi. Zile hasara za umaskini wake unazikuta hata mbinguni. Alifikia kifuani kwa Baba Ibrahim. Sasa maana yake alikuwa akae kwenye kifua cha Baba Ibrahim, alikuwa anakaa kwenye kota ya uwani. Service quarter zile. Ukijenga nyumba zile kubwa kuna kakota fulani. Alihifadhiwa duniani, alihifadhiwa na yule tajiri, hata mbinguni alihifadhiwa. Na inakuwa maajabu sana wakati mzee wa upako anang'ang'ana kutafuta maandiko ya kubamiza umaskini, mwingine anatafuta maandiko ya kuutetea umaskini. Maajabu kweli kweli. Ulimwengu wa samaki huu, wanakulana wao kwa wao. Ulimwengu wale unasema kaa wale, kaa huyu akitaka kutoka anamrudisha usitoke. Akitaka kutoka usitoke. Wanataka wote tuende kufikiria kuwa na fikra zile zile ambazo wazungu watukaririsha kwa manufaa yao.
Wamishonari wa Kiprotestanti karne ya 18 walikuwa Kongo. Leopold, Mfalme Leopold wa pili wa Belgium, anamwandikia mishonari wa Kiprotestanti Kongo kwamba wakati sisi tunawapiga wa Afrika katika mambo ya uchumi na siasa, nyinyi wakija kanisani msiwache, mwe mnawapiga hivyo hivyo, mnawabrush, mnawaprogram. Akili ya Mwafrika 50%, sio 50, 80 imeprogramiwa na mzungu. Na wamefanikiwa kweli kweli wa jamaa kutoprogram. Ndio maana walitawala na mpaka leo bado wanatawala. Ndio maana wanalazimisha sasa wa jamaa kwamba kuanzia leo hata mkiwa kanisani mwe mnaoana tu. Wanaume na mwanamke mnaoana. Mwanamke mwanamke wanaoana. Na unajua Afrika na ujanja, wameprogram akili zao. Afrika bure kabisa. Lakini naamini hata mimi pia nilikuja Afrika kwa makusudi kamili ya Mungu. Hii ni aseme anayosema leo kupitia Biblia. Ndio Mungu alileta Afrika. Maana Mungu haachagi watu wake mia kwa mia. Ndio Mungu alileta Afrika. Akili ya Mwafrika wazungu wameprogram kwa maslahi yao. Wakaikadirisha, wakaiprogram kwamba hata baada ya miaka 500 Mwafrika atawaza hivi tu. Maana mzungu huwa haangalii leo, anaangalia miaka 700 ijayo. Kwa hiyo akasema nyinyi ambao mko kwenye makanisa wakija kusali wa jamaa, mwe mnawaambia hili maskini wa roho, ili waache kufikiria utajiri wa nchi zao, waache kufikiria kuwa na magari, kuwa na manyumba, waambieni hivyo. Lakini msiishie hapo tu, mwendee kuwaambia rais tajiri ngamia kupenya kwa tunda sindano, lakini sio tajiri. Bila kuzingatia ukweli, Yesu alikuwa na maana gani kusema vile? Kwamba pale Yerusalemu pale kwenye ukuta ule palikuwa pana tundu ambayo ifika jioni mlango wa Yerusalemu unafungwa. Kwa tajiri anaacha ngamia nje, anapita kwa tundu la sindano. Lilikuwa tundu la kula sindano, leo tundu la sindano. Sasa kwa watu ambao akili zimeprogramiwa na wazungu kwa maslahi ya wazungu wenyewe, wanaelewa mambo? Hawaelewi. Na kwenye mitandao watatukana tukana tu. Kwa Leopold wa pili anamwambia bwana kwamba namtawaambia hivyo kwamba heri maskini wa roho, heri tajiri na kadhalika. Yaani maandiko yote ambayo yanakataa mtu kuwa na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na nchi, kuwa na kisha ndio mnawanywesha hayo mapakanga hayo, matango mwitu hayo. Hiyo barua bahati msaidizi wale missionary Simkoko akaiona ile Mkongo, alisikitika sana. Sasa unasikia leo mzee wa upako anatafuta maandiko ya kuubamiza umaskini ili watu tuwe huru dhidi ya roho ya umaskini. Watu wanatoka kule wanautetea umaskini. Na mimi nimeita umaskini ni urofa, ili wewe unyanyapae. Kwa marofa wasiende kanisani. Wewe rudi jiulize kivipi? Yesu amesema ulicho nacho kama huna hata ulicho unanyang'anywa. Na anapewa alicho nacho. Yesu anasema yule mjane alikwenda pale na senti 10, senti 10 pale. Alikwenda hakuna mikono mitupu. Alikuwa na senti 10. Hela yake ya moyoni. Ndio Mungu aliyomjalia. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wengine wote. Tajiri inabidi atoe sadaka na maskini atoe sadaka. Na kimsingi maskini Mungu atambui maskini. Maskini ni janga, ni ushetani. Maana Mungu ameandaa mazingira mazuri ya kilimo Ifakara, ya kilimo cha vitunguu Singida. Na anasema mkienda mkilima baada ya mazungumzo ya mimi na ninyi, nitabariki kilimo cha vitunguu. Mnapokwenda kusali Jumapili, hasa msiende mikono mitupu. Ili mjifunze kulisha jina langu. Mjifunze kulisha jina langu. Yaani kumcha Bwana ni hofu, kuhofu kwamba yeye ndio nguvu mwenye nguvu za kupata tajiri. Maana sababu ya msingi ya Mungu kuumba binadamu alikuwa anatafuta kiumbe cha kumwabudu. Ndio maana anasema Abraham, twende mlima Moria tukamwabudu Bwana Mungu wetu. Kuna mfyatuko ndani ya moyo binadamu anapotoa sadaka yake. Ule mfyatuko ule ndio furaha ya Mungu Baba. Na furaha ya Mungu Baba, anasema Nehemia, ndio nguvu yetu. Ndio nguvu yetu. Sasa hakuna mtu ana andiko ambayo inasema ni kweli watu waende kanisani bila hela. Hakuna. Na maandiko yanasema Biblia inawatambua wahitaji watatu tu. Inasema wahitaji ni wale watatu tu. Wajane, lakini hata wajane wao nao mwapime. Mjane lazima awe na sifa. Awe na sifa. Sifa ya kwanza, umri wake usiwe chini ya miaka 60. Lakini vile vile muangalie kama hakuna ndugu ambao wa kumsaidia moja kwa moja. Hilo lizingatiwe ili kanisa lisielemewe. Kwa Mungu hakuunda kanisa kama ndio mfumo wa kusaidia watu. Mfumo wa kusaidia watu Mungu aliweka ndani ya mamlaka ya kifalme. Kanisa libaki na mambo ya kiroho tu. Kanisa libaki na mambo ya kiroho, lakini mfumo wa kusaidia watu ubaki katika mfumo wa kiserikali. Na ndio maana unaona ile sera ya kwanza ya Petro ya kutaka kanisa pawe ni wenye shida waje kanisani ilifeli, ilizalisha uvivu na ileta umaskini mkubwa sana. Mnapobadilisha kanisa kuwa ni mahali pa kusaidiana wenye matatizo moja kwa moja kwa fedha, kwa nini? Lazima kanisa ligeuke kuwa ni pango la wanyang'anyi, kichaka cha watu wavivu, wazururaji na wazembe. Na ndio ilikuwa kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume 7. Wakauza mashamba, maandiko yanasema. Maana sasa watu hawafanyi kazi, wanasali tu. Na watu wahitaji, kabla wauze mashamba, kuuza mashamba, wakaanza kugawana zile hela. Wakaona hela zikaisha, mashamba yakaisha. Matokeo yake kanisa la Yerusalemu likageuka kuwa kanisa la watu maskini, maskini wa kutupwa. Haya si maneno ya Mzee Upako, si maneno ya Chifu Masanduwe, si maneno ya Mwakatapa. Maana mimi ni mjukuu wa Mbenyange, mimi ni Mwakatapa. Hii Masanduwe sio maneno yangu haya, ya Biblia. Kanisa lipogeuzwa kuwa kimbilio la wahitaji, likageuka kuwa pango la watu wavivu, kichaka cha wazembe na wazururaji. Serikalini hawalipi kodi, kanisani waje na sadaka. Matokeo yake ile kanisa la Petro likawa kanisa la watu maskini Yerusalemu pale. Ndio Mungu akamuokoa msomi mkuu wa ujenzi Paulo. Paulo akaenda kuanza makanisa mapya Antiokia, Asia huko. Akawaambia hakuna, kuanzia leo watu mkafanye kazi kwa bidii. Na watu wale wakachapa kazi kwa bidii, wakaanza kuwa watoaji wa sadaka. Akasema sasa sadaka hizi mzichukue mzipeleke Yerusalemu kule ambako sera ya sijui kanisani ndio mahitaji sijui na nini, marofa wale. Kwa ikabidi wale marofa Yerusalemu ambao waliangamizwa hiyo sera ya kuuza sijui wahitaji, ikabidi sadaka zitoke huku Korinto ziende Yerusalemu kuwasaidia wale marofa, na walisaidiwa kweli kweli. Lakini ilifanikiwa ni sera hii ya heri kutoa kuliko kupokea, asiyefanya kazi na asile. Ndio kanisa likapona lile. Ni maneno ya Mzee Upako, mheshimiwa, sio maneno ya Mzee Upako, maneno ya Biblia. Ninapoambia mimi Mzee Upako katika Afrika, kama kuna wasomi ukumi wa Biblia na mimi nimo, ndio mjue mimi huwezi kunipinga kwenye Biblia, labda mtu kama anaweza kunishinda. Huwezi Biblia humu, mimi siropokagi. Nimesoma, nimehakikishiwa na Roho Mtakatifu. Na ndio Mzee Upako hutasikia hata siku moja na mtukana mhubiri humu kwa vile pepo, shetani, ibilisi. Maana najua Biblia kwamba Tanzania hii haiongozwi na Biblia. Kumtukana mtu kisingizio sijui Biblia unafanya makosa. Unajua Biblia haimruhusu mtu kumtukana mwenzako. Inakataa mijadala ya kipumbavu. Inakataa kuzalisha utu wa mtu, heshima ya mtu, usiingilie heshima ya mtu. Biblia inakataa. Inasema hubiri ya kwako. Na kama kuhubiri, hubiri matendo, subiri mtu. Useme sijui nani mwizi, John ni mwizi, James mwizi, James kahaba, wewe hubiri kahaba ni dhambi, wizi ni dhambi. Usiseme mtu, kwa sababu nchi kama Tanzania inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Tanzania sio nchi ya Kikristo. Kwa huwezi kumtukana mtu kwa kisingizio cha Biblia, huwezi.
Ni kwamba tu nchi inakuvumilia na watu wanakuvumilia, wanakuona wewe ni mweu. Unajua mweu anajipa umuhimu ambayo hana. Mtu akiwa mweu anajipa umuhimu ambaye hana, unajua ni mweu. Anaambiwa haya mabasi yote ya kwangu haya. Wewe ujue mweu huyu. Nyinyi madereva, mimi dereva mwenzenu mnisikilize. Mimi ni dereva mwenzenu, ujue mweu huyu. Mweu anaona watoto wote ni wa kwake, bora ni wadogo. Wote wote ni wa kwangu hawa. Wote wangu, ujue mweu huyu. Kwa kama mzee upako anasema madereva wote ni wa kwangu, madereva magari yote ni ya kwangu, ajue huyu chifu ameanza kuwa mweu sasa. Kwa watu wengine wanakuona wewe ni mweu tu. Unajipa umuhimu ambao huna. Na pia unaweza ujue vijana wajui, unapojikasirisha unajipunguzia maisha, unazalisha sumu. Umemkuta mahara, mhubiri mzinzi, mlevi, kahaba, chochote kile. Ili umseme vizuri kwa hisia kali, inabidi uzalishe sumu, utafute kuchukia. Naona kanisa limeingiliwa, naona makahaba. Ile sumu unazalisha. Maana huwezi kwa pole, unaona makahaba, naona walevi, inabidi useme naona, naona, unazalisha sumu. Ndio maana vijana wadogo wahubiri, lakini mmechoka sura. Utafikiri mna miaka 60, kumbe mna miaka tu sio 30, sio 40, sio 53. Bado watoto wadogo, lakini mmekauka visura. Sasa mnajitisha mizigo ambayo hawahusu. Wewe deal na watu ambao Mungu amekupa waongoze. Mambo ya dhambi za Waislamu wache Waislamu wenyewe, watajua na wenyewe huko. Mambo ya dhambi za Waluteri wache Waluteri wenyewe, watajua na huko. Sio kuna dhambi za Wapentekoste wache Wapentekoste wenyewe, watajua na wenyewe, watakosoana wenyewe, maana kuna mambo wamekubaliana. Huwezi kumhukumu mtu kitu ambacho hamjakubaliana. Lazima kwanza mkubaliane, mkae chini, mkubaliane. Kwa maana sisi ni Waislamu, swala tano muhimu. Sisi ni Waislamu bwana, hatulagi nguruwe sisi. Sisi Waislamu ni watu wa hija, ni watu wa amani. Sasa mwingine akikiuka hayo, sasa bwana, sisi Waislamu tuko hivyo. Bwana, sisi ni Waprotestanti bwana. Sisi ni Waluteri bwana. Wahoteli huwa tunagi mafuta ya upako, wahoteli tunaga sijui maji ya upako. Wewe Mluteri mwenzetu vipi bwana maji ya upako? Sawa sawa. Lakini anakuja tu mamposa wa watu, sio Mluteri. Ana maji ya upako na watu wake. Ana mafuta ya upako na watu wake. Wewe unaanza maji ya upako ni biashara. Biashara bwana, ndio imani yao wao. Ndio imani yao. Mimi ndaanzaje kumhukumu Mkatoliki anapaka majivu usoni? Ndio imani yake Mkatoliki. Anavaa misalaba Mkatoliki. Imani yake. Au Msabato anasali Jumamosi. Naanza kujikasirisha, anasali Jumamosi, ameacha kwa kiumbe kipya. Ya kazi gani mheshimiwa? Wewe zungumza yale ambayo na wenzako mmekubaliana pale. Mkifanya hivyo mtaishi kwa amani, kwa utulivu na upendo. Kila jambo lina mipaka yake. Usivuke mipaka. Kila kitu kina mipaka yake. Ndio kuna mipaka kati ya Tanzania na Kongo, mipaka kati ya Kenya na wapi. Hata kama uliweka binadamu, lakini ilikuwa ni azimio la Baba ndio tuchukua amani. Sasa ukataka wewe imani ambayo kuhusu sio madhehebu yako ujadili, hapana. Jadili mambo ya madhehebu yako. Bishaneni nini huko madhehebu yake. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ila yale ya pamoja ambayo yanatuunganisha, ya pamoja yanatuunganisha ni katiba ya nchi, na tukaijadili wote, maana ni yetu wote. Sheria za nchi ni zetu wote, na tukajadili taratibu zetu kama nchi, na tukajadili mila zetu kama nchi zetu wote zile. Lakini yale ya vikundi mbalimbali hapana, inakuwa ni ujinga sana. Upako nikaanza kuvamia kujadili mila za Wachaga, matatizo Wachaga wewe Mchaga mzee upako kajadili mila za kwenu kwa Wanyakyusa pumbavu. Waache Wanyakyusa wataongea kule, wataelewana kule. Wewe ndio Wanyakyusa wenzako. Wachaga wanakula kisusio, si Wachaga? Wachaga kila Christmas wanakwenda kwao, si Wachaga? Wewe jadili ya kwenu yeye Wanyakyusa wa Mwakaleli huko, kajadili na Wanyakyusa wenzako. Hata kwa Wanyakyusa wenzako heshimu pia koo, kwamba ukoo Mwakatobe wana maamuzi yao.
Na ukoo Masanduku na maamuzi yao. Hata kwenye ukoo familia ya Che na Be wana maamuzi yao. Kila kitu kina mipaka yake, watu wa Mungu. Na ndio maana dunia mpaka leo ina amani mnapoheshimu ile mipaka. Lakini ukadhani wewe mipaka huna, unaweza kumtukana mtu yeyote, alafu unakuwa ueleweki. Wakikupiga wanasema wananionea, wakikuacha wanasema wananiogopa. Sasa ueleweki. Maana mtu anatukana watu, mkitaka mtandike, nani onea? Nani onea? Nani onea? Wewe. Sasa ueleweki, mheshimiwa. Ueleweki. Ukiachwa unajiona wewe jasiri. Ukitaka kushughulikiwa unaanza kulialia. Jamani jamani. Jamani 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 jamani. Tulia sasa, unashughulikiwa. Sasa unaona lakini iheshimike mipaka. Mipaka iheshimiwe. Mipaka iheshimiwe. So mpaka hapa labda najua mpaka wangu kusema mwisho hapa. Nikisema hapa uko nakwenda ni hatari. Mipaka yetu mwisho hapa. Nikisema hapa. Sisi kama taifa letu hivi, sisi kama Afrika hivi. Mwisho mpaka yetu ni hapa. Kwa nimesema niweke vizuri hayo mawili. Marofa kanisani nimechanganua, labda tu kama mtu ameamua kunitukana, hiyo sasa swali lingine. Lakini kuhusu mambo ya Yesu ni Mungu sio Mungu nimeshazungumza, inatosha sana. Hayo mawili. Lakini zaidi ya yote sikatai mtu kuamini nje ya mawazo yangu, kuna uhuru huo. Cha msingi tu sioni vizuri sana kutishana na kutukanana na kashfa, sioni vizuri sana. Na pia watu wengi wameniomba nifanye mjadala wa wazi kuhusu mambo haya. Mimi malumbano sipendi sana, sababu ndani yake yana magomvi yale. Kila mtu aenende sana alivyoitwa. Wewe umeitwa hivyo, uenda hivyo hivyo tu basi. Bora yale ya msingi ambayo nimesema ya mipaka yanaheshimiwa. Kwa hiyo niwatakie tupate tangazo, afu nitarejea tena katika jina la Yesu. Amen.
Maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi wa Tanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania.
Kuna kimbunga cha tsunami kinakuja, kimbunga cha baraka kinakuja. Kuna kimbunga kinakuja. Wanga, wachawi, vinyamkela, mashetani wasiwa wategemea. Kimbunga cha tsunami kinakuja, binti yangu Afrikana, kinakuja baraka kama kimbunga katika jina la Yesu. Sema yeye.
Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4. Kama hapa Kisukuru wanakuita Makoka. Kisukuru hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31.
Hekta milioni 73. Lakini pia baba, mimi ni mkulima. Nililima ekari 40 nikapata gunia 900.
Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto leo naitwa mama.
Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana.
Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu. Watoto watatu sasa hivi.
Nilikuwa sijapata mtoto, yani nilikuwa sijawahi hata kubeba mimba toka nimeolewa, nikiwa na nimeolewa mwaka 99 mpaka mwaka jana, mwaka juzi. Mzee wa upako akaniambia, akasema kuna watu watakwenda kupokea mtoto. Ulikuwa mwezi wa 9. Akasema kuna watu hapa ambao wana watoto watapokea nani mimba, watapata mimba. Na mimi nikasema Bwana Yesu, naomba niwe mmoja wa hao ambao watakaopokea hiyo baraka. Kweli kufikia mwaka jana nikaanza kuumwa, mara nikaenda kucheki, wakaniambia una mimba, ijapokuwa nilikuwa siamini. Yaani kwa sababu nimekaa ni muda ambao yani muda mrefu na kuombea, nimeombewa sana.
Kijana anajisaidia kwa magongo, anamfikia mchungaji Anton Lusekelo Katapila. Nguvu ya upako inamshukia. Baada ya upako, maajabu yanashuhudiwa. Mtoto anaweka magongo pembeni, anavua baadhi ya visaidizi katika miguu yake. Sasa anakanyaga mwenyewe, anatembea mwenyewe, tena kwa mwendo wa kasi. Upako kutoka kwa mchungaji Katapila Anton Lusekelo umebadili ghafla maisha ya kijana huyu. Upako umekuwa sehemu ya matumaini mapya, na haya ni magongo ambayo aliyatembelea awali, ambapo baada ya kuonana na Chief Mwantembe, mzee wa upako Anton Lusekelo anatembea mwenyewe na magongo yamebaki kuwa ni historia kwake.
GRC kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwantembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam, Pastor Freddy, Pastor Neria na waimbaji mbalimbali kama vile Upendo Sapali, Nairobi Simwinga na timu nzima ya kusifu na kuabudu wakishusha mbingu. Wiki hii maadui zako watajua hawajui. Ni GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Popote unakotoka, panda gari moja, yaani gari moja tu. Unatoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu, na unashuka Ubungo Riverside. Na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hatops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa. Kwa maelezo tupigie 0769 11 21 29. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa. Baada ya maombi na maombezi ya siku nane, siku nane zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, Kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania.
Kuna kimbunga cha tsunami kinakuja, kimbunga cha baraka kinakuja. Kuna kimbunga kinakuja. Wanga, wachawi, vinyamkela, mashetani wasioamini wategemee kuona kimbunga cha tsunami kinakuja. Binti yangu Afrikana, zinakuja baraka kama kimbunga katika jina la Yesu aliye hai. Sema yeye.
Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila mtu, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Namshukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4. Kama hapa Kisukulu wanakuita Makoka. Kisukulu hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31.
Hekta milioni 73. Lakini pia baba, mimi ni mkulima. Nililima ekari 40 nikapata gunia 900.
Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto, leo naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana.
Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike hapa. Sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu. Watoto watatu sasa hivi.
Nilikuwa sijapata mtoto, yani nilikuwa sijawahi hata kubeba mimba toka nimeolewa, nikiwa na nimeolewa mwaka 99 mpaka mwaka jana, mwaka juzi. Mzee wa upako akaniambia, akasema kuna watu watakwenda kupokea mtoto. Ulikuwa mwezi wa 9. Akasema kuna watu hapa ambao wana watoto watapokea nani mimba, watapata mimba. Na mimi nikasema Bwana Yesu, naomba niwe mmoja wa hao ambao watakaopokea hiyo baraka. Kweli kufikia mwaka jana nikaanza kuumwa, mara nikaenda kucheki, wakaniambia una mimba, ijapokuwa nilikuwa siamini. Yaani kwa sababu nimekaa ni muda ambao yani muda mrefu na kuombea, nimeombewa sana.
Kijana anajisaidia kwa magongo, anamfikia mchungaji Anton Lusekelo Katapila. Nguvu ya upako inamshukia.
Asante kwa Yesu. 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 Asante kwa Yesu.
Baada ya upako, maajabu yanashuhudiwa. Mtoto anaweka magongo pembeni, anavua baadhi ya visaidizi katika miguu yake.
Sababu yeye namtumikia na msifu yeye.
Sasa anakanyaga mwenyewe, anatembea mwenyewe, tena kwa mwendo wa kasi. Upako kutoka kwa mchungaji Katapila Anton Lusekelo umebadili ghafla maisha ya kijana huyu. Upako umekuwa sehemu ya matumaini mapya, na haya ni magongo ambayo
Nimaliza kusema Jumapili Ya wiki tarehe 6 iliyopita tulikuwa na mahubiri, mafundisho, maombi kuhusu kibali, na tutaendelea tena na kibali, kibali cha Mungu ili kisimame kwenye maisha yako. Kazi bila kibali cha Mungu ni udumavu. Kazi bila kibali cha Mungu, maisha yetu huwaga chakula cha uchawi, mapepo na mashetani. Ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi unaotakikana, nahitaji kibali, kibali cha Mungu. Biblia inasema njia zangu zipate kibali chako. Kitabu cha Zaburi kinasema njia zangu zipate kibali chako. Unahitaji kibali cha Mungu. Ndio maana ibada ya siku ya Ijumaa nitaendelea kumwomba Mungu kibali chake kwako. Biblia inasema kuna kitu kinaitwa nyota na kibali. Nyota ni kitu kingine. Na nyota unaweza kuipoteza, kama majusi nyota iliwapotea. Na kibali unaweza ukazaliwa nacho cha Mungu, tegemeana na hali ya wazazi wako. Lakini maisha yaliyokosa kibali, milango hufungwa. Unajipata wakati mwingine milango yote imefungwa. Hakuna mtu anayesema na wewe. Hakuna mtu anayekuletea si tu fedha, hata habari njema kuhusu michongo. Mnasema michongo ya kifedha. Ukiwa na kibali, ukienda kuomba kazi, wanaweza kukupa kazi hata kabla ya kuuliza cheti chako. Na kama una kibali, hata ukiwa cheti, watahoji kama sio cheti hewa hiki. Mtu ambaye ana kibali, kila mtu mtilia mashaka. Ndio maana tutakuwa pia katika ile mambo ya mwaka maokoto nilisema tarehe 6 ibada ya Jumapili iliyopita ya kwamba mwaka wa maokoto, yani fedha na dhahabu, tunyenyekee watu wa Mungu. Fedha inamilikiwa na kuzimu na mapepo na wanadamu wenye choyo, wenye hila, wabaya na walaghai. Hatuwezi kuipata pasipo ridhaa ya Mungu Baba. Tukaamua tuseme neno la moja kwa moja bila kutafuna maneno. Huu kwetu tulikuwa ni mwaka wa fedha, wa maokoto, mwaka wa kutajirika. Tunajua kutajirika si jambo rahisi, tunajua. Lakini ugumu wa kutajirika hautuvunji moyo, hautuachi tuache kumwamini Mungu. Mimi nimemtumikia Mungu kwa miaka mingi ya umri wangu. Nafahamu uaminifu wa Baba kwa maombi yangu. Napomuomba Baba moyo wangu wote bila hila, kwa nafasi alonipa ya wajibu wa talanta, Mungu hujaga na kunisikia. Ndio maana tumeweza kufika umbali huu kwa sababu ya uaminifu wake yeye yule. Halo?
Hello.
Ndio.
Nazungumza na Ibrahim.
Unasema?
Nazungumza na Ibrahim.
Karibu Bwana Ephraim.
Asante, naomba mtumishi niombee.
Uko wapi?
Niko Tabora.
Haikosi unaangalia mtandao, sio?
Na
Uko kwenye mtandao, si ndio?
niko kwenye mtandao. Nilikuwa sio Facebook, kwa online.
Una shida gani Bwana Ephraim?
Ambaye saidie babangu ana muda mrefu anaumwa, nasumbuliwa, akienda hospitali anaambiwa typhoid.
Una maji hapo, mpelekee maji. Yuko sehemu gani?
Na
Baba yuko sehemu gani?
sababu kwa hospitali niko
Una maji hapo, niombee umpelekee.
hapana, sina hapa. Bei nanunue.
Ununue?
Ninunue juu baba.
Basi ukinunua nipigie simu.
Sawa.
Uwahi kabla sijatoka hapa. Kwa hiyo tunyenyekee, naomba sana tunyenyekee. Sasa hauhitaji akili kubwa sana kujua utajiri huu una siri nyingi. Unaona watu wote mnafanya kazi ile ile moja. Huyu anatwaliwa kwa viwango vya juu zaidi kiuchumi, huyu anaanguka, anafilisika. Kulikoni? Halo?
Hello,
Ndio.
ni mchungaji Lusekelo.
Ndio, karibu.
Asante, nipo hapa na kufuatilia. Nimependa kwa mafundisho yako mengi mazuri na ninakufuatilia sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Sasa ibada ya jana niliipenda, ila maneno yangu machache tu ni kwamba nilikuwa naomba muangalie yule mtu anayepiga bezi. Bezi nafikiria jana haikuniridhisha sana toka mwanzo wa ibada mpaka mwisho, yani kupata ile utamu unaosikiaga sana mambo ya maokoto na kuendelea. Samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini ile bezi jana hapana, hapana.
Jana wewe ulikuwepo?
Vyombo vingine vyote vilikuwa sawa.
Wewe jana ulikuwepo?
No, nilikuwa niko nyumbani nafuatilia kwa sababu ninaumwa.
Yule mpiga bezi anasumbua.
Hapana, nilifuatilia kwenye hapana, nilifuatilia kwenye nani, kwenye ibada ya jioni.
Wala hujakosea.
Nilipomaliza kurekodi tu.
Ndio anasemaje yule bwana mpiga bezi yule, wala hujakosea.
Naam?
Wala hujakosea, mpiga bezi anasumbua yule.
Mpiga bezi jana ilikuwa inalia kama inaokotwa hivi. Yaani inalia vibaya kabisa, gongo gongo, yaani kama iko kwenye kopo.
Tena ningetaka maneno asikie mwenyewe.
Haya, asante mchungaji. Yaani niko nakufuatilia hapa.
Barikiwe sana, asante bwana.
Haya, asante.
Kwa hiyo ni hoja nzito, sababu ni jambo jipya. Inaweza kuwa ukazani ina ukakasi. Lakini ukikaa ukitulia utaelewa nini mzee upako anasema. Anasema kwamba hatuwezi kuwa matajiri nje ya ridhaa ya Mungu. Utajiri ni jambo la kiroho. Utajiri ni jambo la kiroho. Huwezi kuwa na nguvu za mali, hizi mali ambazo mnaita za dunia, kama huna nguvu za kiroho. Ili uweze kuwa na mali unahitaji au mnahitaji kuwa na nguvu za kiroho. Nakwambia kweli, haina maana Wachina wana akili zaidi yako. Hapana. Haina maana Wahindi na Waarabu wana nguvu zaidi yako. Hapana. Wana nguvu za kiroho. Na ndio maana nguvu za kiroho huwa zinaanza kwenye umoja, kwenye mambo yanayowaunganisha, mnayoyatumia kama namna ya kuzalisha nguvu za kuushika ulimwengu wa roho. Ogopa sana watu ambao wanadumisha mila zao wakiwa na akili. Mtu mwingine anadumisha mila lakini akili. Kimsingi hakuna mtu ambaye hana akili, ila tunatofautiana matumizi ya akili. Mtu mmoja alikuwa ananiambia mimi, mzee wa upako, Wachina wanasema nyinyi Afrika mnakaa mnaomba tu. Hata kijana wangu, nikamwambia nakudanganya. Hakuna watu wanaamini wanaheshimu ibada zao kama Wachina na mila zao kama Wachina. Zile ndio ngazi, mila zao ndio ngazi ya kutenga nguvu za kuushika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona utajiri unaambatana kutoa sadaka. Sadaka ni jambo la kiroho. Sadaka ni kutafuta nguvu ya ulimwengu wa roho, ushirika wa ulimwengu wa roho. Maombi, imani. Imani ni kuona sionekana.
Yapi ya ulimwengu wa roho? Sasa katika mwaka wa maokoto huo nahitaji kuwa na kibali. Kibali, anasema anayefanya kazi pasina kibali cha Mungu anajichosha, anajisumbua, anafukuza upepo. Zaburi 127. Kibali kinachofungua milango. Anasema milango yako haitakuwa wazi, haitafungwa, ili matajiri, ili mataifa wakuletee utajiri. Mambo mawili Mungu anayachukia, hataki hata kuyasikia kwetu: dhambi na umaskini. Mtazamo wa Mungu Baba ni kila mtu awe tajiri, kila mtu awe tajiri. Ila mtazamo wa kuzimu na mapepo, kila mtu awe maskini. Na shetani alikupa utajiri kwa masharti magumu milele jehanamu, kwa masharti mazito ya kutenga na Mungu milele kwenye moto wa kuzimu. Na utajiri wa shetani una majuto, kitambo tu utalia na kusaga meno. Lakini Mungu anataka wewe ulipo hapo unanitazama, yaani uwe na nyumba ya vigae. Tusiongee, tusijibaraguze. Uwe ni mama unavaa wax, unapiga perfume zile kali. Uwe ni mama unavaa cheni za dhahabu. Uwe ni mama ambaye watoto wako wanasoma shule za kimataifa. Uwe ni mama ambaye yani ukishika ng'ombe zako hivi kama jioni kama hii, ng'ombe wanamimina tu maziwa kaka kaka kaka, wamenawiri namna hii. Wateja wanakuja kuchukua maziwa. Na hayo maziwa sababu yanatoka katika mikono mtu aliyebarikiwa, wakinywa wale watu, yale ambayo yamekusudiwa kwenye maziwa yale yanatimia. Ndio mawazo ya Baba Mungu, anatuwazia mema. Sasa wale ambao wanahubiri upendo na utakatifu, hata mimi nahubiri upendo na utakatifu, na kila mmoja na msisitizo katika wito wake, wajibu wake wa kitalanta. Simba huwa ungurume kama hakuna mawindo. Ukiwa mzee wa upako anasisitiza utajiri, jua liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Simba ungurume kama kuna mawindo. Ukiwa mzee wa upako anazungumza kuhusu utajiri, jua huu ni msimu wa Mungu kwenda kuinua watu wake. Ma Mungu huwa hatendi jambo duniani asipojulisha watumishi wake kwa njia ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Utapiga simu kwa namba unaziona hapo kabla sijatoka studio. Utapiga simu kwa namba unaiona hapo kwa wale ambao wanahitaji maombi. Alafu nitakusikiliza na nitaomba na wewe. Na Mungu akubariki. Unaitazama Facebook, Instagram, TikTok. Unapiga simu kwa namba unaziona hapo. Naomba nisome Biblia kitabu cha Ufunuo. Lakini ndio maana siku ya ibada ya Ijumaa hii tagawa wale wote ambao watakuja kuchukua maji ya upako, nyota ya asubuhi. Kwa maana ukosefu wa kibali unachangiwa mambo mawili. Moja, we mwenyewe unapokuwa mbali na Mungu, unapokosa ufahamu kwamba nahitaji kibali cha Baba. Ndio maana mwana mpotevu alikuwa na kibali, lakini alipoanza kuchukua maamuzi ya kijinga, kibali kilipotea, akaenda kula na nguruwe. Maana miongoni mwa madhara ya kukosa kibali cha Mungu, mafuta ya kibali, upako wa kibali, ni pamoja na kuwa na maisha magumu, kula kwa tabu, kutunza watoto kwa tabu. Yaani maisha yako yote wewe huwa huinuki. Ni miaka tu inaenda sasa na miaka 40, lakini hakuna chochote ambacho unaweza kuonyesha. Duniani huishi ila unapita.
Unapita duniani huishi. Hayo yote ni madhara ya kukosa kibali cha Mungu katika maisha. Mtu ambaye hana kibali huwezi kula chakula anachokula, utaugua tumbo baadaye tu. Maisha yake anaoishi akikuazima siku mbili tu, unaweza kuishia ukashangaa hujaamka ukapata UTI au figo zikaharibika. Kitanda anacholala huwezi kulala, hata kikuazima mwezi mmoja tu utakuwa hoi bin tabadi. Maisha anayoishi mtu ambaye hana kibali cha Mungu, hana kibali cha Mungu, ambavyo watu hawamuhitaji. Wakisikia mahali yupo sasa, kama fulani yupo basi mimi siji. Mtu ambaye hana kibali. Ndio maana nasema hiyo siku hiyo tachukua maji ya upako, nasema nyota ya asubuhi. Ya nyota ya asubuhi. Na ndio maana anasema hatushindani na kimwili, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano unasema kuna uchawi wa majini, jini jinatus. Jinatus akikuingia kibali chako kuisha. Mfanybiashara wenzako atakutenga tu. Mume atakutenga. Jinatus. Angalia kwamba una jinatus, kutoka wakati mwingine kichwa kinauma upande mmoja. Kichwa kinauma upande mmoja tu. Au chini ya kitovu panacheza. Miguu kuwaka moto. Jinatus. Ukilala ndoto za kutisha. Na mambo mengine mengine dalili za kuwa una jinatus. Lakini pamoja na watu kukaa mbali na wewe. Sasa maji haya yana nguvu kuliko hilo jini jinatus. Ukiingia kule kwenye elimu za mashetani utakutana na hilo jini jinatus. Na jini jinatus ndio mpambe wa uchawi. Sababu watu hawawezi kuwa mchawi kama upate lifti ya nguvu za majini. Jinatus. Nenda kule kwenye ulimwengu wa mashetani utakutana na hiyo roho. Jini jinatus. Miongoni mwa jini hata marabo jambo
Mtumishi wa Mungu, shikamoo. Jambo za kazi.
mbaya.
Ubaya wake
Sina hela.
jali tupo pamoja. Baba, mimi niko naomba uniombee. Pate watoto mapacha wa kiume na wa kike. Kila nikibeba mimba zinaharibika.
Wewe uko wapi?
Nipo Gongo la Mboto.
Mbona kesi yako ndogo binti yangu?
Abe?
Kesi yako ndogo sana.
Asante.
Una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Umeolewa sio? Imezima hiyo. Ukipata ujauzito unaharibika.
Baba. Abe.
Ukipata ujauzito unaharibika, si ndio umesema hivyo?
Imeharibika mwezi wa 5. Kila nikibeba inaharibika. Ikifika miezi 4 na wiki moja inaharibika.
Sasa moja, nakupa neno moja kubwa kama Mungu akusaidia. Uje Ijumaa nitakupa maji ya upako.
Amen. Abe, asante baba.
Utakunywa maji ya upako. Afu ukishika mimba tu ikiwa na miezi miwili uje.
Sawa baba.
Ukija nitakuombea haitatoka hiyo binti yangu.
Haya, asante.
Na ushuhuda wa wanawake zaidi ya 10,000 ambao tangu nimeanza kuhubiri injili makutana nao 100,000 labda. Na wote Mungu aliwasaidia.
Asante baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Witness. Nakujaga.
Mbona sikufahamu sasa Witness.
Nakujaga shehe kuja makibao umenishika mkono.
Sija kujua shida yako, je kuniambia.
Nikija utaniona nitakwambia ndo mimi.
Unanipa na supu ya samaki? Wewe unanipa supu ya samaki?
Naitwa Witness.
Unapita pale mbele pale supu ya samaki, unipa ile unapoimba. Sasa ukija kinyuma Ijumaa niambie baba ndio mimi binti yako.
Haya, asante.
Wacha niombe kabla hujatoka basi.
Haya baba.
Baba, katika jina la Yesu naomba na binti yangu Witness. Msaada wako Baba umtoshe. Hiyo roho ya mimba kuharibika na kemea kwa jina la Yesu. Sasa inatosha. Sasa inatosha Baba. Wewe ndio ulipanga majira kama haya. Jioni hii niweze kusema na binti huyu. Aende Mungu afungue tumbo la uzazi.
Wewe unaharibu mimba ya binti huyu, unasema ushindwe, uporomoke, uharibiwe katika jina la Yesu. Wait, mwakani mwezi kama huu, kwa Mungu unayemtumikia atakuwa anaonyesha kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen baba, asante.
Amen. Ubarikiwe sana binti yangu.
Haya, nitakuja Ijumaa.
Aya, Juma akija mfanya juu chini kujua umefika.
Haya, asante.
Aya. Witness, barikiwe binti yangu. Mungu akulinde. New Forward 60. Unapiga namba unaiona hapo. Kabla sijatoka studio. Ili niweze kumaliza. Wanasema mzee Upako simu napiga iko busy. Iko busy kivipi? Ama ni mtandao inasumbua. Tuko mmoja mzee Upako. Aha. Basi niwatakie jioni njema Ijumaa. Maombi ni saa 11 jioni. Mwezi wa kibali huu, hautaona aibu tena, hautakula mkate kwa uchungu wala maji ya tabu, maana Mungu atakupigania. Naitwa Anton Lusekelo, mzee wa upako kutoka hapa Ubungo Riverside GRC, kwenye huduma ya maombi na maombezi katika jina la Yesu. Asante kunisikiliza. Shalom shalom. Amen.
Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania.
Kuna kimbunga cha tsunami kinakuja, kimbunga cha baraka kinakuja. Kuna kimbunga kinakuja. Wanga, wachawi, vinyamkela, mashetani wasioamini wategemee kuona kimbunga cha tsunami kinakuja. Binti yangu Afrikana, kinakuja baraka kama kimbunga katika jina la Yesu aliye hai. Sema yeye.
Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
Nashukuru Mungu nimeweza kujenga nyumba kwa miezi 4. Kama hapa Kisukulu wanakuita Makoka. Kisukulu hapa. Nimejenga miezi 4 na nimehamia kwangu tarehe 31.
Hekta milioni 73. Lakini pia baba, mimi ni mkulima. Nililima ekari 40 nikapata gunia 900.
Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Kupitia upako wa mzee wa upako nimepata mtoto leo naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Na mimi leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana.
Nimepata mtoto, yani nilikuwa nasema tushike sasa nimeshika safari nikaja huku kutoa ushuhuda wangu.
Watoto watatu sasa hivi.
Nilikuwa sijapata mtoto, yani nilikuwa sijawahi hata kubeba mimba toka nimeolewa, nikiwa nimeolewa mwaka 99 mpaka mwaka jana, mwaka juzi. Mzee wa upako akaniambia, akasema kuna watu watakwenda kupokea mtoto. Ulikuwa mwezi wa 9. Akasema kuna watu hapa ambao wana watoto watapokea nani mimba, watapata mimba. Na mimi nikasema Bwana Yesu, naomba niwe mmoja wa hao ambao watakaopokea hiyo baraka. Kweli kufikia mwaka jana nikaanza kuumwa, mara nikaenda kucheki, wakaniambia una mimba, ijapokuwa nilikuwa siamini. Yaani kwa sababu nimekaa ni muda ambao yani muda mrefu na kuombea, nimeombewa sana.
Kijana anajisaidia kwa magongo, anamfikia mchungaji Anton Lusekelo Katapila. Nguvu ya upako inamshukia. Baada ya upako, maajabu yanashuhudiwa. Mtoto anaweka magongo pembeni, anavua baadhi ya visaidizi katika miguu yake. Sasa anakanyaga mwenyewe, anatembea mwenyewe, tena kwa mwendo wa kasi. Upako kutoka kwa mchungaji Katapila Anton Lusekelo umebadili ghafla maisha ya kijana huyu. Upako umekuwa sehemu ya matumaini mapya, na haya ni magongo ambayo aliyatembelea awali, ambapo baada ya kuonana na Chief Mwantembe, mzee wa upako Anton Lusekelo anatembea mwenyewe na magongo yamebaki kuwa ni historia kwake.
GRC kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwantembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam, Pastor Freddy, Pastor Neria na waimbaji mbalimbali kama vile Upendo Sapali, Nairobi Simwinga na timu nzima ya kusifu na kuabudu wakishusha mbingu. Wiki hii maadui zako watajua hawajui. Ni GRC Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Popote unakotoka, panda gari moja, yaani gari.